Mshambuliaji chipukizi wa Yanga Sports Club Clement Mzize ameandika ukurasa mpya katika safari yake ya soka baada ya kuongeza mkataba wa mwaka mmoja licha ya kupata ofa ya kuvutia kutoka kwa miamba ya Tunis Esperance Sportive de Tunis, ES Tunis. Taarifa za ndani kutoka makao makuu ya Yanga yaani Jangwani zinasema kuwa uongozi wa klabu hiyo umefanikiwa kumbakisha kinda huyo Clement Mzize kwa juhudi kubwa baada ya Esperance de Tunis kuweka mezani dau nono lililokuwa tayari kumpa mchezaji maisha mapya barani Afrika. Mzize ambaye msimu uliopita alionyesha kiwango cha kuvutia kwa ukomavu na umakini katika safu ya ushambuliaji ya wananchi akifunga mabao 13 katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, alibaki kuendelea na Yanga Sports Club kwa kile alichokiita kuendeleza ndoto zake akiwa nyumbani kabla ya kusaka changamoto kubwa zaidi barani na duniani. Vyanzo vya karibu na mchezaji huyo vinadai kuwa uongozi wa Yanga ulimpa masharti bora kimaslahi, ambapo atakuwa mchezaji mzawa anayelipwa zaidi nchini katika klabu hiyo na akiwa wa pili kwa nchi nyuma ya Faisal Salum na hadi ya nafasi kubwa zaidi ya kucheza msimu huu, huku pia wakimshawishi kwa malengo ya timu katika mashindano ya kimataifa hususan Ligi ya Mabingwa Afrika. Zaidi ya hapo, familia ya Mzize ilishauri kijana wao kusalia Jangwani kwa sasa, wakiamini bado ana nafasi ya kujifunza na kukua zaidi ndani ya mfumo wa Yanga ambao umempa heshima kubwa. Mzize licha ya umri mdogo amekuwa silaha muhimu kwa kocha Miguel Gamondi kipindi akifundisha timu hiyo na mpaka wakati wa Sead Ramovic, Miloud Hamdi akiwapa wananchi aina ya mshambuliaji mwenye kasi, nguvu na uwezo wa kutumia nafasi chache alizopata. Kocha Romain Folz pamoja na viongozi wa klabu hiyo wameungana na mashabiki wa Yanga kufurahia taarifa za mkataba mpya, wakiamini uwepo wa Mzize utazidi kuimarisha safu ya ushambuliaji pamoja na nyota wengine wakubwa wa kikosi hicho. Kocha Gamondi leo kunukuliwa akisema kuwa Mzize ni kijana mwenye kipaji cha kipekee, ana njaa ya mafanikio na nidhamu kubwa mazoezini. Pia msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe alisema kuwa kumweka ndani ya kikosi chetu kwa msimu mwingine ni faida ya Yanga na pia ni ishara kuwa tunajenga kikosi cha muda mrefu chenye wachezaji wazawa wenye uwezo mkubwa. Kwa kusalia Yanga, Clement Mzize ataendelea kuishi ndoto za maelfu ya mashabiki wa klabu hiyo, huku akitarajiwa kuwa miongoni mwa nyota atakaobeba jukumu la kupigania timu katika safari ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu yani NBC Premier League kufanya vizuri kimataifa, akiungana na usajili mpya wa Celestin Ecua, Henri Boyoi, Offen Chikola katika eneo la ushambuliaji. Kuwakataa ES Tunis ni uamuzi unaoweza kuonekana wa kishujaa wa kijana mwenye ndoto kubwa, lakini pia ni ishara ya kwamba Yanga imebadilika. Si klabu ya kuuza nyota mapema, bali ni taasisi inayojua namna ya kuwalinda na kuwajengea wachezaji wake. Mtazamaji, unakumbusha kusubscribe channel hii kwa taarifa mbalimbali za habari, michezo pamoja na burudani.